Yes, still tuko live bado kipande hiki hapa cha Tugimbe, na tumepata bahati pia kuonana na miongoni mwa watu ambao mimi binafsi wanani inspire, labda naweza siku moja nikafanya comedy. Anaitwa Kipotoshi bwana, kwa watu ambao ila sidhani kama hawakufahamu.
Kweli. Wapo wengi
Wanaokufahamu ambao hawakufahamu.
ambao wanifahamu na ambao wananifahamu.
Vipi lakini mzee?
Kwema.
Hongera kwanza kwa show ya kali ambayo watu wameenjoy.
Shukrani sana mzee, pia hongera kwao kwa kuja.
Unajua kuna muda ukumbi kama ulikuwa umepoa, lakini ulivyosikia bwana Kipotoshi anapanda, makofi yakawa mengi sana. Wewe unahisi ni kwa nini?
Pengine tu watu wanapenda comedy na wanajua labda show inakuwa nzuri, kwa hiyo walikuwa na hamu ya kuniona zaidi.
Lakini wengi walikuwa watoto wa kike.
Ndo watu ambao wanapenda kucheka dunia, yani duniani kote.
Watoto wa kike.
Yani mwanamke ni mtu ambaye hawezi kuficha hisia zake. Tofauti na sisi wanaume, sisi ni wagumu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa mwamba kachekesha, lakini ukakaza ili kuonesha ule wanaume, lakini wanawake ni mtu anayeonyesha hisia kabisa moja kwa moja.
Hebu tu share experience kwanza. Kabla ya kupanda stejini, kitu gani huwa kinakuja kichwani?
Ambacho kinakuja ni kuisoma audience tu, yes, kwamba ni audience gani ambayo unaenda kupambana nayo. Hicho ndio kitu ambacho kinakuwa kina click hicho.
Hapo kwenye audience? Umekuwa unapanda majukwaa tofauti tofauti, kwa maana ya mikoa tofauti tofauti pia. Audience ya kila mkoa ina namna yake ya uchekeshaji, au vile content ambayo unaandaa unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote?
Hamna, kuna mikoa ni migumu na mikoa ni milaini. Kwa hiyo inategemea umeenda mkoa gani. Kitu cha kwanza ambacho ukiwa kama stand up comedy au comedian unatakiwa kukicheza zaidi ni kujua audience ambayo unaenda kuichekesha. Basi kuna audience ambazo zinajua comedy zaidi, kwa hiyo ni rahisi kuichekesha, lakini wale ambao hawajui zaidi inakuwa ni ngumu sana kuwachekesha, kwa sababu itabidi usome mazingira ili uweze kuwafurahisha.
Comedian wengi saa hizi wamekuwa wanapata shavu kwenye tamthilia tofauti tofauti, na sio tu tamthilia, tamthilia kubwa. Kwako hii imekaaje ama kwa upande wako hii iko vipi?
Na ni kitu kizuri, sema mimi bado sijaamua tu kuingia, nikipata nafasi nitaenda, lakini kuigiza bado sina interest nako sana. Ila nikipata nafasi ya kuitwa sehemu nitaenda kuigiza.
Simu bado hazijaanza kuita.
Simu bado.
Basi shukrani sana mzee kwa time yako.
Unyama mwingi mzee wangu.
Haina noma mkuu. Still live na tuko na Kush Kid hapa kipande hiki hapa. Huyu kwa wasiomjua ndio yule Mama Magdalena ambaye umepata bahati ya kumsikiliza mara kadhaa. Bwana mambo vipi mzee?
Poa mzee, niambie.
Kama kawa.
Goody goody.
Last time tulipiga story na tuliongea vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuuliza ni kuhusiana na kupata shavu kwenye kusimama kwenye stand up comedy na vitu kama hivyo. Na uliniambia hujawahi kusimama lakini leo umesimama.
Yeah. Sijaifanya.
Tutegemee nini ama tuendelee kutegemea nini kutoka kwa Kush Kid?
Yeah, tutegemee mambo makubwa kutoka kwangu. Today was the first time ndo nimepiga show ya kwanza leo ndani ya Mbeya Stand Up Comedy. So tutegemee mambo makubwa zaidi. Tunaendelea kujifua, tunaendelea kujipika zaidi ya tulipokuwa hapa. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana.
Lakini bwana, kwa wasiojua pia Kush Kid ni shabiki wa Yanga. Yanga wamepata sare nyumbani. Unawaambia nini watani?
Yani naambia tu wajipange, maana kuifananisha Yanga na hizi timu zingine, I don't know. Kuna timu nyingine tofauti na Yanga?
Wako Simba.
Hamna, siwajui mimi, siwajui. Mimi all I know ni Yanga. All I know ni Yanga. So hivyo.
Kama ambavyo umetangulia kusema kwamba leo ni siku yako ya kwanza kufanya stand up comedy. To share experience ilikuwaje pale jukwaani?
Kwa kweli ukiangalia kwa macho ya kawaida, macho ya nyama, unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini hamna kitu kigumu sana kama kuangalia watu 300, watu 1000 wanakutazama wewe peke yako pale juu na taa zinawaka nyingi vile. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini inabidi unatumia uzoefu, unaweka hofu chini afu then unaenda. So imeenda hivyo.
Kwa tunaweza tukasema hii ni miongoni mwa milango ambayo imefunguka upande wa Kush Kid.
Yeah, sure. Inshallah Mungu ametenda, tunaendelea kwenda.
Basi ina noma mzee.
Shukrani.
Shukrani kwa time yako.
Poa poa kaka.
Bwana, huyo ni Kush Kid. Umepata nafasi kwa mara ya kwanza kumtazama kwenye stand up comedy kama ambavyo ametangulia kusema ama yeye mwenyewe amesema. Mimi sina mengi kwa leo, tunamaliza hapa mpaka wakati mwingine. Hakikisha tuna subscribe YouTube channel pendwa kabisa ya Line Plus TV. Ciao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.